Collins,
Eh? Watume, nini naendelea?
Mimi sijui umetokea vipi hapa.
Wamesema nini kwani?
Wamesema unaenda nao. Collins unaenda? Collins. Collins, sasa unaniacha vipi? Collins. Ile nyumba nitalipa aje Collins? Collins. Ah. Guys, Collins ameenda. I don't know what to do. Hii nyumba sijui nitalipa aje. Niko na arrears. Acha tu nikuwe na imani. Collins ameenda.
Hello beautiful family, na wasalimu wote katika jina lake Yesu. Nimefurahia sana kwa sababu utukufu wake Bwana nimeona kwa hakika inafanya kazi na nimeona inatendeka katika maisha yangu. For 2 days fasting. Leo ni siku ya tatu baada ya jana nilivyokuwa nimeambiwa that we are supposed to finalize jana Sunday, that we are supposed to finalize our fasting. Na leo ni siku ya Monday, tuna feel like hakika niko huru na utukufu wake Bwana hakika ninaona inatua kwangu, inatua kwangu. That's why I feel like today ningependa kwa hakika ni share na nyinyi hii utukufu wake Bwana.
Mtumishi, nikuulize.
Yes.
Ni mbona mnapendaga kuomba kwa kichaka aswa sana Monday kama leo?
Unajua wakati unaomba unataka concentrate with your Lord.
Kwa msitu.
That's why inakuanga tu kwa nini, kwa mountains kama huku, kwa msti, kwa place hakuna noise. Because unajua director, hatuwezi kaenda kuomba kwa barabara place confusion iko. Lazima tuombe mahali kama hapa, mahali penye unajipata uko peke yako na unaweza concentrate with the Lord, because wakati unaomba you are supposed to concentrate with your Lord. And that is what we are doing. Na sasa ukusema ukweli na feel utukufu wake Bwana hakika imetembea katika mwili wangu. Hadi nasikia like mbona Yeah.
Naona kama uko excited.
Wewe unaona kukaa katika uwepo wa Bwana kila wakati una feel like leo nimekuwa nikiwa na feel like yenyewe kwa hakika joy fulani iko ndani yangu. Na hakika nimeona utukufu wake Bwana. Hata kama yale ambayo yanatukumba yanatukumba, lakini ukweli ni that we are with the Lord na Mungu anatenda. Na nimekuwa yesterday nikiomba hapa hivi hadi nimekesha juzi, na leo pia nimefinalize nikikesha huku kwa msituni. Director, about wewe venye unaenda home na unarudi nyumbani kunaendeleaje?
Yes. Hakuko sawa vile.
So bado unafuatwa na landlord?
Yeah. Hakuko sawa. Hata chakula tunaweza saa zingine unaweza pata saa zingine maybe kwa fan.
Yes.
Au fan wako.
Yes.
Hiyo siku moja. Na bado upate tena kuomba inakuwa ngumu, so unapata unavumilia, unakula kwa hii siku moja, unavumilia karibu wiki moja.
Yes.
Unaona?
Tutavumilia bro, lakini kenye inanipatia pressure sana ni hii mambo ya nyumba. Jua tumeshapitisha karibu sasa siku ya 11. You're supposed to pay at the end month.
End month imepita na mwenye nyumba na anateta.
Anyway, anyway, wacha tuseme that naamini Mungu atatenda na yote itakuwa sawa.
Anateta sana.
Only ilikuwa ni around 12,500.
Sasa imeongezeka.
Imeshapita hapo.
Imeshapita. Sasa imegonga 15.
Ni 15,000. Haina shida, najua Mungu atatenda. Okay, wacha tu tuendelee na maombi. Hey Mwenyezi Mungu, nakushukuru kwa yule ambaye anatutazama leo, kwa sababu yeye kuna siku yake ambayo ni ya leo, umeamua kumfungua hili ya kwake yaweze kufunguka. I thank you Lord for everything that you're doing unto their life, Almighty God Father. Protect Fungulie ya kwake jinsi unavyotung'ang'ana na sisi na kuaibisha shetani. Naamini kupitia kwako yote ambayo tunapambana nayo yote yatakuwa ni ya juzi na itakuwa ni ya kisasa. Yote itakuwa ni historia na tutakuwa na shida sasa. Naamini yote ambayo tunapitia yatakuwa yamepita na tutapata maisha mema. Kwa kupitia kwako we are going to get that new blessing. And through you hata yule ambaye ananiona atapata maisha mapya. Hata yule anayeniona atapata ushuhuda mapya, because we are here and requesting from you and you alone. Na tunaamini tutaenda kuyashinda. In the mighty name of Jesus we pray shortly, believing and trusting. Amen. Director, unasikia venye tunaomba?
Hiyo upepo hiyo.
Kuna uwepo mapya. You know, naomba nasikia kama kuna upepo fulani, na hii upepo ni imetulia kidogo inarudi. Unaisikia?
Naisikia, naisikia.
Director.
Kuna chochote unasikia wewe?
Yes. Director. The voice of the Lord is calling us.
Mbona sisikii?
Director, unafaa ufungue masikio yako ya ndani. Ndio. The voice of the Lord is calling us. The voice of the Lord is calling us. The voice of the Lord is calling us.
Inatokea wapi?
The surrounding ya voice inasema that njoo kwa haraka.
Tuende basi.
Twende, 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 hebu nishikie hapa. Inasema njoo kwa haraka. The voice of the Lord is calling us. The voice of the Lord is calling us. Director.
Ndio mtume.
Njoo hapa kwa haraka.
Yes, mtume.
Mmetenda mema na mmefurahia sana. Nimefurahia jinsi mlivyotimiza jana kwa kufunga siku ambazo niliwaeleza. Jinsi nilivyowaambia, mnastahili kufunga siku mbili, siku mbili, masaa 48. Nina furaha sana jinsi mlivyoyatimiza, na ndiyo maana tumekuja ili tuwaambie ya kwamba kuna zawadi ambayo nimekuja ili nimpatie Collins yeye binafsi, na jinsi atakavyoipokea itabidi tuende naye. Kabla tujaondoka naye, ningependa kwanza niwaambie ulimwengu ya kwamba wale mtakaotimiza na mliotimiza ya kwamba wale wanywe, tumesimama nanyi na tuna furaha sana nanyi. Mnastahili kusaidia akina Collins, nanyi pia vile vile mtapokea usaidizi kutoka kwake Mwenyezi Mungu, na mtapokea usaidizi kutoka kwake na baraka zake zote zitawanyeshea. Wote mlioyatimiza, wote mliopokea baraka, wote mnaopokea baraka zitazidi na bado zitaendelea kuwamwagikia, kwa sababu mtatimiza hii ambayo naomba mtimize kwa kusimama na kina Collins, wasije wakaangamia wala kulia wala kukuwa na babaisho yoyote wala kuwa na mshtuko wowote, kwa sababu tunahitaji akili yao, mwili wao, tunahitaji focus yao yakuje na yakuwe katika hekalu yenye tunahitaji yaendelee. Director.
Ndio mtume.
Unastahili uambie Collins wakati atarudi kwa ufahamu yake ya kwamba ni siku ambayo ni siku njema kwake, kwa sababu tumemteua na tunahitaji yeye, tunahitaji afanye yale ambayo tutamweleza afanye. Wanisikiza?
Nakusikiza mtume.
Kabla tujaendelea, watu wanaosikiza na wanaopambana kwa kuleta mabati na kutengeneza hekalu yake Bwana, tunawapongeza. Na mababati ambayo yaliyobaki yanapaswa yaendeleze kutengenezwa, ili paa ya watume yaje yawasimike jinsi yanavyostahili. Wanipata?
Nakupata mtume.
Haya, hatuna muda, ilhali tungependa kukuambia ya kwamba Tunahitaji kumchukua Collins tuende naye ili atekeleze haya baada ya kutoka huko kule ambao tunaenda naye. Wanipata?
Na mtume, mkienda na yeye mtabaki vipi?
Usiwe na hofu, ametekeleza siku mbili, nasi tunahitaji kumpatia ujasiri ya kile kinachokuja, kwa sababu anafai kupiga yale inayokaribia na aweze kuwa mshindi. Anastahili kuyapiga akiwa na ujasiri na nguvu zenye tunaenda kumweka kwake ndani yake. Narudia, anastahili aende nasi, tumuongeze nguvu, tumweke ujasiri kwa yale ambayo yanakuja. Wanipata?
Nakupata mtume.
Bila kupoteza wakati, kama una swali.
Mtume, sasa nitabaki njaa Collins akienda?
Nauliza tena, kama una swali.
Sina swali mtume.
Kwa sababu ya chakula ya kimwili, usiwe na hofu. Swali nahitaji ni ya kiroho. Kwa sababu ya mwili, wale wanaotutazama watakusaidia, wale wanaokutazama sasa hivi watakusaidia na kusimama nawe. Ya roho, mimi nitakuja hapa hivi kukusaidia. Wanipata?
Nakupata mtume.
Haya.
Collins.
Eh? Watume, nini naendelea?
Mimi sijui umetokea vipi hapa.
Wamesema nini kwani?
Wamesema unaenda nao. Collins unaenda? Collins. Collins, sasa unaniacha vipi? Collins. Ile nyumba nitalipa aje Collins? Collins. Ah. Guys, Collins ameenda. I don't know what to do. Hii nyumba sijui nitalipa aje. Niko na arrears. Acha tu nikuwe na imani. Collins ameenda.